Namalizia na nukta moja ama mbili muhimu, kisha tumpishe Sheikh atufaidishe katika yale ambayo tumeshindwa kueleza. Imependekezwa vile vile baada ya kumzika mayit an yurasha alqabru bimai, kwa kaburi linyunyizwe maji. Na Sheikh Al-Fadhil Sheikh Walid Al-Had katika wiki kadhaa zilizopita alitoa kanda akieleza masala ya kunyunyiza maji kwenye kaburi. Akasema hikma ya kunyunyiza maji kwenye kaburi kama wanavyotaja maulama katika vitabu vya fiqh ni ili ule mchanga upate kushikana, kwa sababu ukiangalia nchi za Kiarabu mara nyingi mchanga wake unakuwa mwepesi kwa sababu ni jangwa. Sasa mchanga ukiwa mwepesi na ile athari ya kaburi baada ya muda mfupi itakuwa rahisi kuondoka, kisha lile kaburi litapotea athari yake. Ikishapotea athari yake, mtajuaje hapa ndipo alipozikwa mwenzenu? Kwa sababu mkishajua hapa amezikwa mwenzenu, mtakuwa mkifanya ziara, mkija mkimzuru, mkimtembelea na mkimwombea. Lau lile kaburi litazama, yani litapelea, litafutwa na upepo polepole, baada ya muda mpaka litakuwa sawa sawa na ardhi. Mtawajuaje ndugu zenu wamezikwa wapi? Na ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumzika Sayyiduna Uthman ibn Mad'un radhiallahu anhu akaweka sunna hii ya kunyunyiza maji kwenye kaburi ile mchanga ushikane, kisha baadaye akamrisha maswahaba zake warudi walijenge lile. Tuwe makini hapo, akamrisha maswahaba zake warudi wafanye nini? Walijenge lile kaburi, walitengenezee ama walizungushie kama ni mawe ama walifinyange finyange udongo wake lienuke kidogo na likae vizuri kama katika shakli ya kaburi. Vile vile akaweka maandishi, akaweka jiwe pale kuonyesha kuwa hapa pamezikwa mtu fulani. Haya yote ni katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shida moja itakuja. Hadithi ya Sayyidina Ali katika Sahih Muslim asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliniachia kazi moja, alla adaa timthalan illa tamastuhu, asema nisiache sanamu isipokuwa nimelivunja, na nisiache kaburi qabran mushrifan illa sawaituhu, na wala siache kaburi lililonyanyuliwa isipokuwa nifanye nini? Nilisawazishe na ardhi. Sasa hii hadithi katika Sahih Muslim ikaleta mushkila mkubwa sana katika asri yetu hii, ikafanya mpaka watu maal asafi shadid wakaingia ndani ya Makka na Madina wakavunja makaburi ya masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiitakidi wao watekeleza amri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini shida si hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shida ni ufahamu wako wewe katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah akasema, laula alulama lakana an-nasu kalbahaim, lau kama si wanavyuoni watu wangekuwa kama nani? Wangekuwa kama wanyama. Leo watoka mtu aenda vunja kaburi la sahaba mtukufu, ahlan wa sahlan, mshavunja, umepata faida gani? Tukikuuliza nani alitengeneza ile kaburi, hujui. Lakini ukirudi katika vitabu utaona maswahaba wao wenyewe kadha wa kadha wamejengea makaburi wao kwa wao, yani wamejengeana makaburi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Hii hadithi hajaipokea Imam Muslim peke yake, vile vile amepokea Imam al-Hakim katika Mustadrak yake. Na ukirudi katika Mustadrak ya Imam al-Hakim, baada ya kuitaja hii hadithi akasema maneno haya, wal amalu, na amali ambayo umma iko juu yake tangu zama za maswahaba na matabiina wote ni kuwa Waislamu wanapozikwa inapendekezwa kuwajengea makaburi yao. Hadithi yatuambia sisi tusiache kaburi isipokuwa tumelisawazisha, lakini maswahaba wamefanya kinyume, wote wamewafikiana wa makaburi ya Waislamu yajengwe na yahifadhiwe katika maswahaba wakubwa na katika matabiina, na wala hakupatikana mpingamizi hata mmoja katika haya. Ni maneno ya muhadith mkubwa mwanachuoni al-Imam al-Hakim katika Mustadrak yake, ambapo sasa imetufanya sisi ama imekuwa ni karina ya kufanya tawili katika hadithi kama hii. Utaona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukataza Muislamu kujengewa kaburi lake, bali ni kinyume. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza makaburi ya washirikina kujengwa, ndio makusudio ya hadithi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuhusia Saidina Ali, akashikanisha vitu vingapi? Usiache sanamu isipokuwa umelivunja, na usiache kaburi isipokuwa umeliweka sawa. Bimaana hao watu na ukutuma waende kavunja makaburi yao ni watu washirikina. Ndio mafumo ya hadithi. Kwa hivyo mafumo ya hadithi ni kwa makaburi ya washirikina na watu waovu hayafai kufanya nini? Kujengewa, yafaa yavunjwe na yasifanywe utukufu, yani yasitukuzwe. Kinyume na makaburi ya Waislamu, makaburi ya Waislamu yafaa yafanywe nini? Yajengewe na yatukuzwe na yahifadhiwe, ili tupate kuwazuru na kuwatembelea Waislamu wenzetu na tuwakumbuke katika dua, kama vile Muislamu anavyostahiki kusharifishwa wakati yuko hai, basi vile vile Muislamu anastahiki kusharifishwa hata baada ya kufariki kwake. Hii ndio amal ambayo walikuwa nao masahaba matukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matabiina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo maal asafi shadid, watu wameacha makaburi ya washirikina, Watu wameacha makaburi ya washirikina na wasiokuwa Waislamu yamejengwa na hawasubutu kuyavunja wala kufanya kitu chochote, ambayo hii ndio amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio malengo ya hadithi ya Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Wakaenda wakafanya kinyume, wakavunja makaburi ya Waislamu, bali wakawakosea adabu mpaka maswahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwao, wakidhani kuwa wao yuhsinuna suna, wanafanya wema.